Shehe hapa anaweza kuelezea ni wakina nani ambao kufunga kwao swaumu ni wajibu. Anasema ala kulli muslimin, katika juu ya kila Muislamu. Ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu. Na unapomsema Muislamu umemtoa siokuwa Muislamu, umemtoa siokuwa Muislamu. Yeye kwake saumu haimuhusu, hata akifunga hatokubaliwa, sababu bado hajakuwa Muislamu. Na hilo sharti la Uislamu, ulama wa fiqh wanasema ni sharti la uwajibu na kusihi, shartu alwujubi wa siha, ni sharti la uwajibu na kusihi. Sababu masharti yako na aina, masharti hayako level moja. Na baadhi ya masharti ni sharti la uwajibu na kusihi, na baadhi ya masharti ni sharti la kusihi peke yake, na baadhi ya masharti ni sharti la uwajibu peke yake. Kwa mfano, sharti hili la Uislamu ni sharti la uwajibu na kusihi. Vipi yani? Kwa maana mtoto, mtu ambaye sio Muislamu, yeye kwake si wajibu moja, na hata akifunga haisihi kwake nini somo. Ndio maana ikawa ni sharti la uwajibu na kusihi. Sharti la pili, balighin, aliye balighe, aliye balighe, nalo ni sharti la nini? Shartu lwujub, ni sharti la wajibu peke yake, ni sharti la uwajibu. Kwa maana mtoto anaweza akafunga. Naposema sharti la uwajibu, kwa maana mtoto anaweza akafunga, lakini si wajibu kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajafanyaje? Hajabaligha. Kwa kubaleghe ni sharti la uwajibu na sio sharti la kufanyaje, la kusihi. Mtoto akifunga somo kwake itasihi, lakini si wajibu. Naam, anasema aqili. Sharti la tatu ni mtu awe na akili, awe na nini? Na akili. Na msema mtu kuwa na akili, umemtoa mwendawazimu asiokuwa na akili. Na hili sharti la akili ni sharti pia la uwajibu na kusihi, ni sharti la uwajibu na kusihi. Kwa maana yule ambaye ni majununi, ambaye ni mwendawazimu, somo kwake sio wajibu. Moja. Mbili, hata kama akifunga haitafanyaje? Haitasihi. Kwa hiyo aqil, ili sharti ni sharti la uwajibu na kusihi. Akasema qadirin ala saumi, mwenye kuweza kufunga. Sharti la ngapi? La nne, mwenye kuweza kufunga. Kwa maana ili swaumu hiyo ni wajibu kwa mtu awe na uwezo wa kufanyaje? Kufunga. Na unaposema mwenye uwezo, kinyume chake ni yule asiyekuwa na uwezo. Na wale wasiokuwa na uwezo wako na aina mbili. Au yule ambaye hawezi, kuna aina mbili. Aina ya kwanza ni mtu ambaye hawezi kwa muda fulani, kwa muda maalumu. Kwa mfano msafiri au mgonjwa anayeumwa maradhi ambayo yanatarajiwa kuondoka. Mtu anaumwa malaria kali, typhoid, homa na mfano maradhi ambayo yanatarajiwa kuondoka.
Huyo anaitwa ni ajiz, hawezi, lakini kushindwa kwake ni kushindwa kwa muda maalum, kwamba atakuja kuweza hapo baadaye. Aina ya pili ya mtu ambaye hawezi ni ajiz daimu, ni mtu ambaye hawezi milele, muda wote hawezi, ndani ya Ramadhani na hata Ramadhani ikimalizika yeye hataweza kufunga. Naye ni mgonjwa anaumwa maradhi ambayo la yurja buruhu, haitarajiwi kuondoka hayo maradhi. Kwa mfano nini? Ugonjwa wa maradhi ya saratani, ukimwi, kisukari na mfano hayo magonjwa ambayo alghalibu fiha, jambo la asilimia kubwa katika hayo magonjwa hatarajii kufanya kuondoka, kupona, kama itakuwepo kwa mtu milele. Kwa hiyo inaitwa kushindwa kwa moja kwa moja. Aina nyingine ni mtu mzima, mtu mzima yani mzee ambaye la yutiku saum, hawezi kufanyaje? Kufunga, si ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani, hawezi. Hii ni aina ya pili ya wale ambao wanaoshinda kufunga. Sasa aina ya kwanza ile.